Hii ndiyo tabia ambayo anatakiwa kupambika nayo mu'min katika maisha yake yote na katika muda wake wote ndani ya maisha haya ya kidunia. Muda wa kuwa upo hai, una nguvu, unatakiwa ujipambe na yale ambayo ni sababu ya kumridhisha Allah Azza wa Jalla. Hakika maisha haya ya kidunia, ndugu zangu katika iman, ni dakika maalum, dakika zilizowekewa kiwango. Dakika hizo zitakapokwisha, utaondoka katika mgongo huu wa ardhi na utaelekea kwa Allah Azza wa Jalla. Kila mu'min anatakiwa ajipambe na kumcha Allah katika wakati wake wote na muda wake wote, popote atakapokuwa, anatakiwa ajipambe na kumridhisha Allah Azza wa Jalla na kukaa mbali na yale ambayo amekatazwa na Allah Azza wa Jalla. Ni darsa nyingi ambazo zinatolewa, khutba nyingi zinatolewa, mihadhara mbalimbali inatolewa, lakini pia vile vile maneno ya Allah Azza wa Jalla yanasomwa katika sehemu mbalimbali. Masikitiko makubwa kabisa, darsa hizo ambazo zinatolewa na khutba hizo ambazo zinatolewa, lengo lake au malengo ya khutba hizo na darsa hizo ni kwa ajili ya kuukumbusha moyo na kuwakumbusha wale ambao wana sifa ya iman. Lakini angalia masikitiko yaliyokuwa makubwa leo, khutba zinatolewa na darsa mbalimbali zinatolewa, mihadhara mbalimbali inatolewa, lakini utakuta Waislamu hawabadiliki. Kunako na darsa hizo, kunako na khutba hizo, Waislamu hawazinduki na wala hawashtuki